Hello mabibi na mabwana, mimi ni Christina na niko hapa leo kutambulisha jambo letu jipya, jambo la baraka, jambo zuri, na si kutambulisha tu, kukushirikisha na wewe mdau wetu. Tuna kitu kinaitwa Relax na Christina. Nini maana ya Relax na Christina na nini kusudi la Relax na Christina? Mimi kama Christina pamoja na timu nzima ya Relax tumeamua kufikia watu, kugusa maisha ya watu kwa nyakati tofauti tofauti. Touching life, touching one life at a time. Tunawafikiaje watu? Kufikia watu ambao huenda wamejaribu kwa sehemu yao, lakini kama wangeongezewa nguvu kidogo, huenda wangeenda mbali zaidi. Kuna watu ambao sio kwamba ukisema uwasaidie unaanza from the scratch. No. Kuna hatua ambao wao kama wao wamekwisha kuianza, lakini wanahitaji tu push kidogo ili pia waende hatua nyingine. Wewe mdau wangu, ninakukaribisha sana. Unaweza kuungana nami, unaweza kuungana na Relax Team kuhakikisha kwamba unagusa maisha ya mtu mmoja kwa kuchangia tu kitu kidogo ulicho nacho. Kuna watu ambao hawahitaji pesa, huenda wanahitaji mtungi wa gesi. Kuna watu ambao hawahitaji pesa, huenda wanahitaji luku, Huenda wanahitaji sapoti ndogo, chochote ulicho nacho. Kuna mtu mwingine huenda anahitaji kilo 10 tu za unga wa ngano. Kuna mtu mwingine huenda anahitaji kilo 5 tu ili mtaji wake uweze kuendelea, kilo 5 za mchele ili mtaji wake uweze kuongezeka na aweze kusonga mbele. Niko hapa leo kukuomba uungane nami, uungane na Relax Team katika program hii Relax na Christina, ili uweze kugusa maisha ya mtu mmoja kwa wakati, mtu mmoja kwa nyakati tofauti. Na leo nataka pia uone kile ambacho sisi kama Relax Team na mimi kama Christina tumeanza kufanya kidogo kugusa maisha ya kina mama, wanawake wenzangu ambao wao waliingia katika biashara ya mama lishe. Kidogo hiki tumejitoa. Nakumbuka kutoa si utajiri ila ni moyo. Na mimi najua uko hapo, uko tayari kusaidia mtu mwingine. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia platform zetu zote ambazo unapata taarifa hizi. So karibu, usisite. Iwapo utasikia jambo hilo la kusaidia mtu mmoja na kitu kile kidogo ulicho nacho, tafadhali contact, wasiliana nasi ili tuweze kusaidia maisha ya mtu mmoja kwa nyakati tofauti. Mungu akubariki sana. God bless you. This is Christina Shusho. Relax na Christina. Hello, mimi naitwa Christina Shusho. Kama kawaida kwamba leo niko mtaani, mtaa wetu wa Manzese, na leo nimeona vyema nizunguke mtaani nikatembelee kina mama wenzangu, wanawake wenzangu ambao tayari wameanza jitihada za kujikwamua kimaisha, lakini nikaona huenda naweza kaa na mchango tena kidogo kwa ajili ya kuwa support. Moja ya changamoto ambazo nimegundua katika kuzunguka mtaani ni kuona namna ambavyo kina mama hawa wanafanya shughuli zao kwa kutumia teknolojia za zamani, mikaa, kuni na nini. Kitu kasema basi kwa kile kidogo ambacho Mungu ametujalia, basi tuwaongezee push, tuwaongezee nguvu ili waweze kuongeza speed pia katika kile wanachokifanya. Basi Mungu sana na mimi twende tukaone kinachoendelea. Karibu.
Eti leo ndo nakuona live kama masiala. Hey, zaidi ya kukuona kwenye TV tu.
Au sio?
Leo Mungu ametenda kweli.
Au sio? Mambo vipi lakini?
Safi, tunashukuru Mungu.
Hongera na kazi.
Asante, asante.
Leo tumeamua kutembelee mwenzangu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio, karibu.
Hongera.
Asante.
Tunapenda jitihada zako.
Kweli eh?
Nimepita tukupongeze tu kwamba unafanya vizuri.
Asante. Kweli eh? Karibu.
Haya, una changamoto gani kwenye eneo lako la kazi?
Hapa bwana, changamoto nilizonazo hapa ni mkaa tu. Tunatumia mkaa. Tukipata kama vitu kama hivyo inakuwa vizuri zaidi. Sababu mkaa kama hivyo unatuumiza sana na nini? Kifua na mafuta yale moshi ule pale. Umeelewa eh? Ndio changamoto ambazo nazipata, afu nachelewa kuingia. Unajua kama sasa hivi saa 5, hapo ndio saa 7 chakula kinakuwa kimefanyaje? Kimeiva. So kuna sometimes unakuta mara mkaa hivi, mara hivi, mara hivi. Ndio changamoto ambazo nazipata. Yaani hakuna kazi ambayo haina changamoto, asikwambie mtu yoyote.
Changamoto.
Kila kazi ina changamoto zake.
Wow. Lakini hongera hata pamoja na changamoto umejaribu. Si ndio?
Napambana, umeelewa? Unaomba hivi wanawake tupambane.
Ni kweli.
Wanawake tujitume.
Tukijituma tunaweza. Unaelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo ukionyesha juhudi na wewe ya kujituma, hata mwingine akija na akakuangalia sasa, mbona mtoto anahangaika, hebu na mimi ngoja nifanyaje?
Ndio.
Nihangaike.
Niangalie.
Tuna watoto, umeelewa?
Kweli.
Wengine ukuta tunakuwa na waume zetu na watoto peke yako unalea, unafanyaje?
Unafanya?
Utakaa?
Uwezi.
Huwezi kukaa, inabidi ujitume na upambane.
Wow, basi sisi hatuna mambo mengi, tumekuja tu kuongezea nguvu kwamba sasa pale ulipopona kwama.
Kweli eh? Ubarikiwe. Kwani amke mwenyewe. Asante. Barikiwe.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Na kidude hiki hapa, haya.
Mungu akubariki.
Na hii sasa isiungue. Amina, wewe haijaungua eh?
Mungu akubariki.
Amina. Asante.
Haya, haya.
Hongera, endelea.
Haya, asante, asante.
Amina. Tulikubaliana vizuri jana tutaenda wote msikitini. Ambia biashara yako inaendeleaje?
Hivyo hivyo, kuna siku inakuwa nzuri, siku nyingine mbaya.
Una muda gani toka uanze?
Miaka
Unakuwa peke yako au na nani?
bibi, niko na bibi lakini ameenda msibani.
Ah, unafanya kazi na bibi. Bibi ameenda msibani. Okay. Ndio changamoto za
Tuna mkaa, yaani kama ukitumia mkaa unapoteza muda. Maanake kama sasa hivi hapa labda tungekuwa na gesi, tungekuwa tumeshapika, tumepika nini tumemaliza, lakini sasa tunataka kukoleza moto, tuanze kupika, mkaa wenyewe gharama, tunachelewa. Muda mwingine wateja wanakuja wanaambia chakula bado kwa sababu ya
kwenu, na hongereni kwa hatua, lakini natuma salamu kwa bibi kwamba tumepita, tumekuja kuongezeni nguvu na speed ili muweze kufanya vizuri zaidi, muweze kulisha watu chakula kizuri na kwa wakati. Lakini pia katika kutunza mazingira yetu, unajua mkaa unachafua mazingira, lakini pia sio mzuri kwa afya, lakini pia kwa ajili ya kutunza misitu. Ndio maana tuko uchumi wa kati. Kwa hiyo tumeona tukuleteni. Yes, mwambia bibi tumekuja kumwongezea speed.
Asante.
Sawa eh? Haya, gesi yenu hii. Muongeze speed na mpike chakula kwa wakati. Kuna siku nitakuja kula hapa. Tuone kama itakuwa kwa muda, sawa eh? Sisi tumeona tuwatembelee leo. Kwa tunapita hapa tunaangalia, unaona jitihada
Hata mimi nafurahi nimekuona live.
Ndio unaitwa nani sasa?
Mimi kwa jina naitwa Mwajuma.
Mwajuma. Ndio mhusika wa ofisi.
Ndio.
Uko peke yako au uko kama kundi?
Niko na mdogo wangu.
Ah, mdogo wako. Okay. Nimekuwa nikipita hapa naona jitihada natamani na sikasema siku moja.
Na mimi ukipita natamani kukuona live.
Au sio?
Ila naogopa kukusemesha.
Kwa nini basi jamani?
Nikasema nitamwona live nini jamani, Shusho ile anapita. Shusho ile anapita jamani. Nimeishia kuangalia kwenye gari tu.
Haya jamani. Haya, sasa tumeamua tupite tuulize changamoto ni zipi. Yaani nimetamani, nimekuwa siku zote nikipita natamani jitihada ambazo mmezifanya, lakini moyoni nasikia tu kwamba yani hawa watu wakipata tena nguvu kidogo, nadhani wanaweza wakaenda mbali. Tuambie changamoto mnazozipitia hapa ni zipi?
Changamoto zetu. Changamoto tunachelewa sana kuivisha.
Hamna?
Tunachelewa sana, mkaa unatusumbua sana. Ukitaka kama unapika lazima ukucheleweshe, saa ingine waki, saa ingine wa kuzimika. Saa ingine hata mboga kama imepoa, itakiwa ipashwe mteja akija. Kwa hiyo unakuta yani ndio uanze kukoleza tena jiko upya ili kusudi ipashe mteja aje.
Na mna wateja wengi?
Wateja yupo moja moja tu.
Mnapika kama kilo ngapi kwa siku? Chakula yani kama wali.
Pika kilo 2. Mungu akisaidia zikiisha hizo napika tena jioni hata moja, moja na nusu hivyo hivyo.
Haya, zawadi yako ya gesi hii hapa. Mtungi wako huu hapa.
Asante sana. Asante, Mungu akubariki.
Ehe. Naamini sasa at least tutaivisha chakula mapema.
Amina.
Na utakipasha kisiwe cha baridi, si ndio? Lakini pia utatusaidia kutengeneza mazingira. Alafu utakuwa kisasa, hata kama ukipika uhitaji kuchafuka, unakuwa smart kwa sababu sasa unatumia gesi, si ndio? Alafu inakuwa haraka haraka, uchumi wakati mambo yaende vizuri. Tunawapenda.
Hata mimi nawapenda.
Asante. Mungu awabariki, tunatakia mema na muendelee. Haya. Hatari. Kaa, kwa unaanzaga mandazi? Unaanzaga mwanzo asubuhi mandazi?
Mandazi. Marhaba. Juzi kati nilikuwa napika vyote chapati, mandazi, maharage. Nikimaliza
Okay. Hongera sana.
karibu ukae.
Nashukuru, hata hivyo inatosha. Watu tumekuletea gesi.
Asante.
Umeona ukitengeneza mandazi yako badala ya kuhangaika na mkaa asubuhi, tumia gesi.
Jamani, Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen.
Nashukuru, yaani nashukuru sana sana.
Amen.
Mungu ndo atakayewalipa kwa msaada wenu.
Amen. Ndiyo. Amen. Mungu akubariki, tunakutakia mema, tunatamani tuone unastawi, unaendelea, watoto wanaenda shule, usikwame kwa kile kidogo tulichokuwa nacho. Tukaona tuondoe kwanza tatizo la mkaa ili tutunze mazingira, lakini tusiendelee kuharibu misitu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Lakini pia kuhakikisha kwamba mambo yetu yanakuwa haraka, kwa sababu kadiri unavyokomboa muda ndivyo pia unavyoweza kuongeza kipato.
Ndio.
Kwa namna unavyojigawa, upike, ushone, ufanye nini, nadhani inaweza ikawa ni rahisi, lakini pia kuhudumia watoto.
Yaani nachokaga kweli.
Wewe ni mwanamke jasiri na wa nguvu. Mungu akubariki sana.
Amina, asante. Nashukuru sana.
Hongera.
Na nyinyi mbarikiwa sana.
Amen. Haya, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Hongereni. Nilikuwa nikipita tunaangalia jitihada zenu. Nimesema leo tuje tuwapongeze kwa wanawake wenzangu.
Nashukuru. Karibuni sana.
Hamkutaka kukaa nyumbani na kukaa mnalalamika.
Ukikaa tu mwenzangu hali mbaya. Aliotoka katoka.
Alotoka katoka. Jamani, hongereni sana. Sisi tumepita ili tuwaongezee nguvu, tumekuwa tukifuatilia. Tunapitaga hapo kimya kimya, tunaangalia changamoto za wanawake mtaani.
Ndio.
Lakini tunatiwa moyo kwamba mnajitahidi sana, hakuna anayekaa nyumbani. Badala ya kupita kuombaomba, mnajituma wenyewe.
Sana.
Tukaangalia kwamba naona mnatumia sana mkaa.
Sana sana ndo mikaa ndo tunapikia.
Basi ndio tukasema wacha tunachoweza kidogo tuwaongezee speed, tuwaletee mtungi wa gesi.
Haya, tunashukuru sana.
Amen. Amen.
Mungu awazidishie.
Mimi naamini utawasaidia.
Tunashukuru.
Naamini utawaongezea spidi ya kutakula chakula cha baridi. Inawezekana nishakuja hapa nikala chakula kimepoa.
Mkaa saa ingine ndio hivyo umezimika, saa ingine unapika mikaa ile mepesi.
Ehe.
Ukiweka dakika imeisha.
Ehe.
Vitu vimepoa, mtihani unakula.
Ehe. Hapo sasa.
Wateja hawataki vitu vya baridi mwenzangu.
Umeona eh?
Wateja wanataka mtu ale chakula kidogo.
Kitu cha moto. Basi naamini gesi itasaidia. Si ndio jamani?
Tunashukuru kwa sana, tunashukuru sana.
Na siku nyingine nitakuja hata mtajua kwamba nimekuja nimekula cha baridi au cha moto. Si ndio eh? Jamani, kila la heri, sisi tunawapenda. Hongereni jamani. Naruhusiwa kukaa kwenye hiki kiti. Hongereni jamani na kazi. Namna mnavyojifunza kama wanawake wenzangu. Tukasema basi siku moja chochote Mungu atakachotubariki tuwapatie na wenyewe. Lakini katika mambo ambayo tuliyoyaona, naona mnatumia sana mkaa. Tukasema sijui tuangalie nini, basi tukagundua tukaona tupunguze kasi ya mkaa kidogo, tuwaletee gesi, kwa sababu kuna watu ambao washakuja hapa wakala chakula cha baridi, sio kizuri kwa afya. Lakini pia unaona kwa ajili ya mkaa mazingira kidogo yanakuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo tunawaleteeni gesi hiyo hapo kama zawadi yetu, na tunataka tuwapush tu kuwachangia ili muendelee na kazi mnayofanya.
Haya, asanteni.
Si ndio jamani? Mna changamoto gani zingine?
Ndio changamoto kama hizi mkaa, kama siku nyingine mkaa hakuna, lakini utachelewa.
Wengine tunatumia mikuni hapo.
Wakati mwingine wanasubiria wateja.
Wengine tunapikia kuni.
Wanasubiria wateja, mkaa unasumbua.
Unaona kama hivi tunapikia kuni.
Wow.
Kuna changamoto nyingi.
Lakini kubwa sana.
Ni kama hivi tunavyotumia mkaa.
Ni kuni, wengine tunapikia kuni hapo kama hivyo.
Lakini angalau gesi.
Tunapenda tuwe kama
Uwezo unakuwa hamna. Kwa hiyo kama hivi gesi unadhani inaweza kusaidia nini hasa?
Inasaidia hata hivyo kama soko imepoa tunaweza tukapata.
Okay, basi Mungu awabariki. Sisi tunawaleteni gesi hiyo hapo.
Haya, asanteni.
Ni zawadi yenu basi. Siku nyingine mtakuja kuonja kama tumekula cha baridi.
Haya, Mungu awabariki.
Si ndio eh? Naamini sasa mtapikia kuni eti. Au tutaweka mazingira yetu yawe mazuri. Si ndio?
Sawa.
Au siku nyingine tutakuja kusaidia kufanya kazi.
Kweli.
Eti kweli eh?
Haya, asanteni. Mungu awabariki.
Amina. Ndio unaitwa dada? Bettina. Kwa nini ndo Husna? Ndio mko hapa. Zena, shughuli zina yani brand yako hapo inaitwa au Zena Mama Lishe?
Au Zena Maonda.
Zena Maonda. Unashughulika hasa na nini?
Chapati, maharage, tambi, supu.
Okay. Sisi tumeamua kutembelea leo ili utuonyeshe chakula, wewe unaonaje?
Sio mbaya, karibuni.
Sio mbaya, karibuni. Bwana, tumekuwa tukifuatilia biashara yako kama mwanamke mwenzangu. Lazima tukutembelee tukutie moyo. Unafanya vizuri, eh? Na mimi nahudumia familia yako kupitia shughuli hizi hapa. Si ndio? Una mikopo na nini?
Na mkopo.
Au unafanya tu kivyako vyako kupata shilingi 200 ndio mtaji wako huo? Sema ukweli.
Mkopo
Mkopo una. Lakini unajichanga changa hapo unafanya. Okay. Changamoto kubwa gani ulionayo?
Changamoto kama hivyo, sasa hivi vitu vimepanda.
Nini kimepanda?
Vitu vimepanda.
Bei. Kwa faida inakuwa ndogo.
Faida inakuwa ndogo. Ngano umepanda, mafuta. Mkaa yenyewe pia umepanda.
Na wewe unatumia sana hapa mkaa?
Natumia mkaa.
Okay. Una gesi?
Sina.
Kwa nini?
Hivyo lakini hata biashara yenyewe bado changa changa.
Na ukipata gesi itakuwaje?
Nashukuru.
Itakusaidia nini endapo kama unapata gesi?
Itanisaidia mkaa utakuwa ndani, yani nini ya mkaa inakuwa matumizi ya mkaa inakuwa yanapungua.
Aha. Okay. Lakini pia itakusaidia kufanya usafi, sio? Kuweka mazingira safi.
Kuweka mazingira safi.
Okay. Lakini pia kuboresha mazingira yako ili tukija tule chakula mazingira mazuri. Sasa hapo watu wao wanakula wapi? Mkaa wapi?
Ndani.
Au ndani. Okay. Sawa, sisi basi tumetembea katika kuangalia kwetu, tunaona tukutie moyo pia na tukupongeze kwa kazi unayoifanya, kwa tumekuletea mtungi wa gesi.
Asante, nashukuru.
Si utakusaidia? Sasa uwage na utumie, usiweke store. Wewe unautumia, si ndio?
Nitatumia.
Na siku tushapita hapa tukala chakula kimepoa.
Hapa.
Si ndio? Kwa tumekuletea hili gesi poa.
Sasa hivi mtakuwa hamna tena chakula kilichopoa.
Chakula cha moto, sio?
Chakula cha moto sasa hivi.
Haya, gesi yako hii hapa.
Asante.
Nikirudi tena nisile chakula cha baridi.
Sijali.
Si ndio? Lakini naamini itakuongezea speed, si ndio? Na itakuongezea kipato, si ndio? Utapunguza sasa matumizi ya mkaa. Uchumi wa kati sasa hivi.
Asante.
Tunapunguza mkaa tunaenda kwenye gesi. Si ndio? Mungu awabariki jamani. Jamani, hongereni na kazi jamani.
Asante.
Hey. Ofisi yenu inaitwaje?
Tumaini Cafe.
Tumaini Kefu. Hongereni jamani. Kote mlikozunguka ona kama jina ninyi peke yenu.
Asante.
Mko vizuri mwe.
Tuko vizuri.
Lakini hongereni yani kwa hatua mlioichukua pasafi hapa.
Asante.
Jamani, tumeona leo tuwatembelee.
Asante.
Asante.
Na mtuonjeshe.
Karibuni.
Asante.
Tunaweza kuonja chapati.
Mnaweza kuonja. Cindy, njoo watenge chapati.
Oh.
Tuwekeni chapati, lakini pamoja na hayo tumewaletea nani, tumeona nani mpendo mwingine hapo hana hata
April.
apron, kwa tumemletea ili kuweka mazingira safi kama ambavyo mmejitahidi sana mazingira yenu. Kwa hiyo tunaongezea sana, tumeona tayari mna gesi. Kwa hiyo tumeona mvae basi na mavazi mazuri.
Asante.
Haya, mbadilishie hiyo. Kama hii hapa ishachafuka, ichafuka. Badilisha.
Tena ziko huko.
Yeah.
Pesa.
Alafu hii unaweza kuadjust, eh? Hii ina nafasi ya kuadjust ili ikae vizuri.
Haya.
Pendo mwingine na wewe maisha, maana wewe hauna kabisa.
Yaani kwa namna unavyofanya biashara iko vizuri, iko njema sana. Hongereni sana Tumaini Cafe. Sasa mkiwa na tumaini na huku mna relax. Si ndio jamani? Haya, na sisi tunataka sasa tujipongeze kabisa, chapati zenu zinakaa nzuri. Mna changamoto gani jamani na wakabili hapa?
Changamoto tulizonazo, yani tungepata friji angalau tuuze na soda, juisi.
Feni pia hatuna, wateja wanakuja wanalalamika
Feni hatuna, wateja wanalalamika
Joto.
joto.
joto, wanataka feni.
I see. Wah, lakini hongereni sana. Si mnipe maji ninawe jamani ili nijaribu kuonja hii kitu.
Haya.
Ndugu zetu hawa wana changamoto ya friji, wana changamoto ya feni, na kwa kweli ukiangalia hapa tuna swe. Maana jiko liko hapo hapo na sisi msosi ni hapa hapa, hatuna namna na kwa sababu ya mazingira feni ikiwepo naona hata nzinzi hawezi kukaa sana. Kwa hiyo jamani, yeyote atakayeguswa na mama lishe hawa ambao ni Tumaini Cafe kutoka Manzese anaweza kuwasaidia.
Karibuni.
Wanasema friji ili waweze kuweka soda, waweze kuhudumia wateja wao vizuri. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Sisi hapa tumefika mwisho wa ratiba yetu ya leo kuzunguka kitaa, tuna relax na Christina na tunamalizia ku relax na chapati zetu kutoka Tumaini Cafe. Mtu yeyote unakaribishwa. Aise, ngoja nionje kwa niaba ya crew nzima. Mama, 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 mama mia. Hii kitu. Mama mia. Wa.
Wow, chapati inachambuka kwa kweli.
Inachambuka. Mmejuaje hivi? Tumeona vizuri sana. Ni shilingi ngapi chapati?
Ni mapishi tu, ni ubunifu kwa kweli.
Bunifu.
Shilingi ngapi chapati moja hii?
300 tu.
Alafu bei ndogo. Mnaweza nani mna supply ya watu?
Sana, yani mpaka huko mbele kote tuna, yani popote ulipo.
Hata kama mjini mkipata order.
Hata mjini tukipata oda tunaleta.
Tumaini Cafe mmetisha.
Tuko vizuri.
Wapendwa, sisi tuna relax na Tumaini Cafe hapa, chapati za nguvu.